All right, and now let's talk Miraa, where Miraa and Muguka traders in Mombasa County have agreed to comply with the measures proposed by the county government of Mombasa to regulate the sale and distribution of these products across the coastal town. Speaking during a courtesy call to Mombasa Governor Abdulswamad Nassir, a Meru County delegation led by Meru Senator Kathuri Murungi appealed to the county government to revise the proposed licensing fee before it is ratified by the county assembly after their recess.
Uwezo wetu ni kuweza kuhakikisha kwa zile stimulants zenye kuleta matatizo hususan kwa watoto, we can be able to come with ways to regulate. Now as we are doing that, our stand remains one, tayari tumefanya mapping na tumepeana notices of closure kwa maduka kadhaa yenye kuuza hususan muguka nje ya shule mita 100, pia vile vile mita 100 nje ya misikiti na makanisa. It still stands ya kuwa leseni ya wale wenye kufanya biashara hii ni tofauti. It still stands the county government right now, na hizi ni sheria ambazo kwamba tayari zipo.
Wale wanabiashara wote wa kutoka Meru na sehemu zingine ambao wanahusika na miraa, nataka kuhakikisha wako tayari kufanya kazi na wewe, kuhakikisha ya kwamba zile sheria zote unatunga, mnatunga pamoja ndio waweze kuendeleza biashara yao, na pia wakaazi wa Mombasa, hasa wale vijana ndogo ndogo, na pia waweze kuwa nao wanakaa vizuri na hiyo biashara.
Even as we close up, it's very interesting what is happening.